Tuna visiwa bado havijapata coverage ya kutosha, lakini hapa Tanga tuna mapango bado hajapata coverage ya kutosha. Lakini pamoja na hilo tuna kaburi la Shaban Robert hapa kwetu, lakini bado halijapata nafasi ya kutangazwa kwa kiwango kikubwa. Lakini pamoja na hilo, kwa wenzetu jirani tu hapa Muheza pana sehemu nzuri ya kupumzika inaitwa Magoroto, bado haijapata nafasi kubwa ya kusema. Lakini pamoja na hiyo, kuna baadhi ya samaki tulizonazo kwenye maeneo yetu bado hazijapata nafasi. Kwa kupitia hilo tukaanzisha hili tamasha ili tutoe fursa ya kutangaza vitu tulivyo navyo kwa wadau ili waweze kushiriki kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hilo ndilo lengo kubwa lililotufanya sisi tuanzishe hili tamasha. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Waziri, tunajua serikali bado ina kampeni kubwa sana za kiserikali ambazo zinahitajika kufanyika, lakini hatukuona tutangaze tu fursa za utalii. Tuliona twende sambamba na kuhamasisha wananchi juu ya kupata chanjo pamoja na kuwa tayari kuhesabiwa katika sensa ambayo taifa letu linatarajia kuifanya mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hayo ndiyo yaliyotupelekea tuanzishe hili jambo, na naamini mwaka huu ni mwaka wa kwanza, tutakuwa tuna awamu ya pili, ya tatu, tutakwenda hivyo hivyo ili mradi tu Mwenyezi Mungu anatujalia uhai na tukawepo hapa Tanga. Mheshimiwa Waziri, hilo ndiyo dhamira kubwa la shughuli kubwa hii ya leo. Kwa lengo kubwa sisi ni utangazaji huo, lakini pamoja na hilo tunalitumia jukwaa hili katika namna, baada ya shughuli za utalii kuendelea na kutangazwa, tunatamani tuone wananchi wanaendelea kuburudika. Hapa Mheshimiwa Waziri, leo ni burudani tu. Kwa hiyo watu wanapita kwenye matenti huko kujifunza, lakini pamoja na hilo kuna vitu vitaendelea hapa. Tutakuwa tuna ngoma za utamaduni ikiwemo umepita pale kwenye Msanja, tutakuwa tuna baikoko hapa, lakini tutakuwa tuna wasanii wa kizazi kipya. Muda si punde leo hii tutakuwa tuna Dulla Makabila hapa, ataamsha show hapa. Lakini pamoja na hilo tuna wenyeji wakina Kasimu Mganga, wakina Matonya, wote watapanda kwenye jukwaa hili na kufanya vilivyo vyao. Mheshimiwa Waziri, jua ni kali, watu wamekaa huko wanasubiri tu jua lipungue waingie hapa kati. Ninaomba nisiwe msemaji sasa, nikukaribishe wewe ili tuweze kupata nasaha kutoka kwako. Lakini baada ya hapo nitaomba utoe vyeti kwa baadhi ya wafadhili wetu, japo kwa uchache tu kulingana na ratiba yako. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema haya, ninaomba kuchukua fursa hii sasa kukukaribisha kwenye maiki hii ili uweze kutoa salamu pamoja na kugawa vyeti ambavyo tuliviandaa. Tanga Utalii Festival, karibu mahabani.
Karibu Mahabani.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana.